Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Neno la Bwana leo tukilichunguza somo la kwanza, tunakutana na Mtume Paulo akiendelea kupambana na changamoto zilizolikabili kanisa la Korinto. Na leo basi anakabili changamoto ya ulaji wa nyama zilizokuwa zimechinjwa ndani ya yale mahekalu ya kipagani na damu yao kutolewa kwenye miungu ya kipagani. Lakini basi nyama yao ikauzwa sokoni na Wakristo pengine walikuwa wananunua. Huu ulikuwa ni mtindo uliozoeleka kipindi hicho. Lakini kwa Wakristo wa mwanzo ndani ya huu mji wa Korinto walianza kutilia mashaka juu ya ulaji wa nyama ambazo wanyama wake wamechinjwa kwa mtindo wa namna hii. Walijiuliza sasa, ukikuta tumealikwa na rafiki yetu alafu chakula chake pengine amenunua nyama hizi ambazo zimetolewa kwa miungu na damu yao imetolewa kwa miungu namna hii, sasa tutafanyaje? Wale walioufahamu Kristo kwa undani waliona kwamba hakuna shaka, lakini wale waliokuwa wachanga kwenye imani waliona shaka sana kuzitumia. Hivyo basi walijiona kuwa na ujuzi wa kiasi fulani, walishindwa kufikiria jinsi tendo hili lao la kula hizi nyama zilivyowakwaza wenzao. Yaani wale ambao walikuwa wanajiona kwamba wanajua Ukristo hawakujua kwamba wanakwaza wenzao, walijiona hamna shida yote, wanajifanya wajuaji. Paulo anaandika kuwaeleza kwamba enyi mjionao kwamba mna ujuzi zaidi wa imani ya Kikristo, kuweni na upendo jamani. Ujuzi wenu unakuwa hasara kama mnashindwa kuwafanya wenzenu wakue kiimani. Hivyo basi anasema japokuwa ulaji wa hizi nyama hauna shida, ili wasiwakwaze wale wenzao kiimani, ni vyema wasile hizo nyama kwa ajili ya upendo, waongozwe na upendo. Ndugu zangu, hapa Paulo anafundisha jambo muhimu kwa maisha ya kidugu, na ya kijamaa, kujinyima kwa ajili ya wengine. Wengi tunateseka kwa sababu ya ukosefu wa sadaka ya namna hii, na kweli tumekwisha watesa wengi. Unakuta labda mtu ana allergy ya ugonjwa fulani au udhaifu na kitu fulani au chakula fulani, lakini hakuna anayejali hata kidogo, kumuonea huruma. Badala ya kubadili hata ratiba ya chakula au pengine kumtengenezea chakula chake binafsi, hatufanyi hivi. Tuko tu busy tunamlisha tu, alimradi twende tu, yani hatuna huruma. Tumekuwa watu wa kuwasahau wengine na kutojali mateso yao. Wengi tuko tayari kuwahimiza wenye kisukari kutumia chakula kinachofanana na chakula chetu kuliko sisi kukubali kushiriki kile chakula chao, ili eti tusijinyime utamu wa chakula. Huu sio Ukristo sahihi. Hata tunapojenga miundo mbinu yetu nyumbani kwetu, huwa pengine wakati mwingine hata hatujali wale walemavu. Unajua, tuwe watu wa kujali walemavu. Majengo yetu yawe na sehemu ambayo walemavu wanaweza kupita. Tujali mateso yao, tusi watu tu wa kujijali wenyewe. Au unakuta nina udhaifu wa kutenda makosa fulani na wengi wanafahamu, lakini wengi tunategeana. Hakuna anayekuja upande wangu pengine kunisaidia ni ushinde udhaifu wangu, bali watu tu wananitenga, wananiacha tu niishie hivyo, hawanisaidii. Mwingine anaweza kusema mimi napenda mziki, lakini mwingine anasema sipendi. Tuwe tayari kuoneshana upendo, kujinyima kwa ajili ya mtu mwingine. Kwenye somo la Injili tunakutana na Yesu akiendelea kusisitizia juu ya kujitoa sadaka, kujinyima kwa niaba ya wengine. Yesu anamaanisha kwamba Ukristo ni mimi kujitoa zaidi, kutoka nje ya moyo wangu ili wengine wafaidi zaidi na sio faida yangu tu. Kwa ufupi, Injili imeelezea kwa mapana kile Paulo alichoelezea kwa kifupi kwenye somo letu la kwanza. Tuachane na ubinafsi wetu, tutoke tukawakute wenzetu, hasa maskini. Tuone aibu kama kila siku maskini ndio wanaotufuata sisi kutuomba msaada. Badala yake tutoke sisi tukawafuate maskini, tujishushe huko tunako, tuwafuate pia maskini. Tupange mipango mbalimbali. Wapo wanaopanga mipango mbalimbali kwenda kuwatembelea watoto yatima, wazee, ni jambo jema. Sije ikawa tu wazee ndio wanakuja kwetu, watoto yatima ndio wanatufuata sisi kwenye majumba yetu kuja kutuomba msaada. Lakini leo sisi pia tutoke kwa majumba yetu tuwafuate. Huu ndio Ukristo, huu ni unyenyekevu. Yesu anatufundisha tuwe watu wa namna hii, kujitoa kwa ajili ya wengine. Isije tu ikawa wenye shida ndio wanakuja kwetu, lakini Hata sisi ambao Mungu ametubariki tuwafuate wenye shida tukawasaidie. Nakutakia siku njema, Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.